Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninayo heshima kubwa sana kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Kwa neema ya Mungu mmeweza kufika katika ibada hii pamoja na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuwa na mvua. Hebu tupungiane kwa kusalimiana tena, alafu tumpigie Mungu makofi mengi kabisa. Ninawakaribisha sana na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team wanaojitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hata wengine wameloa lakini wamefika kwa ajili ya kuhudumu. Hebu tumshangilie Jehova kwa ajili ya wapendwa hawa. Kazi yenu sio bure katika Kristo Yesu, na Mungu awabariki sana. Sasa fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21 mpaka wa 28. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21 mpaka wa 28. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21 mpaka wa 28. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Naomba nirudie tena mstari wa 23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtamwambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Naomba pia usome pamoja nami andiko jingine la pili na la mwisho katika kitabu cha Isaya 57. Isaya 57 mstari wa 19 mpaka wa 21. Isaya 57 19 mpaka 21. Isaya 57 19 mpaka 21. Na mimi ninakusomea tena na kutangulia kusoma kwa jina la Yesu. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani, Kwake yeye aliye mbali na kwake aliye karibu, asema Bwana. Nami nitamponya, nami nitamponya. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Amen. Tutulie tuombe. Jehova Mfalme, Mungu wa Ibrahim, wewe ni Mungu tunzaye maagano, unayekaa na watu wako daima, uliyemsikia Musa mtumishi wako aliposimama mahali palipobomoka pa taifa la Israeli, hata hasira yako ikapoa ulipoamuru ya kwamba wangekufa na kuisha na kuteketea, na badala yake ukamwinua Musa mtu mmoja kuiumba taifa jipya. Lakini wewe ni Mungu mwenye rehema, unayezuilia na kughairi mabaya. Uliwaangalia Israeli kwa miimo, kwa damu iliyopakwa katika miimo miwili ya mlango na kizingiti cha juu. Ninakusihi ulibariki kanisa lako na watoto wako asubuhi ya leo. Damu yako ya thamani kapate kutunenea mema. Utubarikie Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo useme nasi. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu tena kwa namna ya kipekee kabisa wewe kuwepo hapa, na hata ninashangaa umefikaje kwa hali ya mvua. Lakini leo ni siku ya 27. Ni siku ya 27 katika mafundisho yetu na semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema usiasi yale maono ya mbinguni. Usiasi yale maono ya mbinguni. Na kichwa hiki cha semina kinatokana na neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 19b, Biblia inaposema maana sikuyaasi yale maono ya mbinguni, na namna ya kutembea na maono ya kwako, na hali yoyote isikushike au isikusababishe ukatoka nje ya maono yako. Lakini pia neno kuu ambalo linabeba ujumbe ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 3 mstari wa 11. Biblia inasema waziwazi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Na hapa tunarudia tena kusema tukapata mawazo ya kitheolojia na mawazo ya kipekee sana yanayosema namna gani unaweza ukashika sana ulicho nacho, ambayo ni maono Mungu aliyoweka katika maisha yako. How to hold your vision. Kimsingi tumeongea mambo kadha wa kadha, na tulikuwa kwenye chapter ya The Law of Love, sheria ya upendo. Tumetafakari mambo mengi, na kimsingi ilikuwa nimalizie jana, na nilifikiri kufunga topic jana, lakini nilipokuwa narudi kwenye maombi ili niende kwenye topic nyingine, Roho Mtakatifu akanizuilia. Lakini pia watu wengi wakajawa na hofu sana. Na asubuhi ya leo nikapata kuna jambo la kusummarize. Sio vizuri kufundisha na ukawaacha watu wakiwa kwenye condemnation, wakiwa na hukumu inayowatesa nafsini mwao. Lakini asubuhi ya leo baada ya injili kavu ya jana, kinachofuata ni kwamba sasa tufanyeje? Na nafikiri asubuhi ya leo nataka kusummarize hii topic na kesho tutaanza topic mpya. Lakini ninamshukuru Mungu sana, actually chapter mpya au sura mpya. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja katika ibada hii ambao kiukweli ninajua kuna ambao wanaelewa. Nimeona emails, nimeona wengine wakinitumia SMS na wengine wakipiga simu, ni kwamba walio wengi wanaelewa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Jana nilizungumza juu ya ubaya una tabia ya kurudi.
Ubaya una tabia ya kurudi, na tukawa na mifano kadha wa kadha michache na ni mifano mikavu pia ya live sana, lakini mojawapo ilikuwa ni ile aina ya apizo ambalo linaweza likaapizwa makabila mengi ya Kiafrika, hata wengine wameniambia hata Wasukuma, hata Wamasai, makabila mengi ya Kiafrika ni aina ya albadiri. Na jana pia mchungaji Njama tulipofika ofisini akaniambia, mchungaji, sio hivyo tu, ile aina ya albadiri ikisomwa, sisi kwetu Marangu tunaita nungu. Yaani hiyo nungu ikishanuiwa au hicho chungu kikishanuiziwa, kikinuiwa na yale mauaji yakianza kwa wale watu ambao kiukweli wamehusika na hata Wamasai, ikimaliza kazi ya kuua kule ilikotumwa, inarudi kwenye familia, na ni lazima ipatikane namna ya kwenda kutuliza ule ubaya au hilo apizo au hiyo aina ya albadiri au nungu ya Wachaga. Na mchungaji jana akaniambia, ikitokea huyo mtu aliyekwenda kufanya hilo tambiko amekufa na pengine familia haikujua ni wapi ambapo alikwenda kuwekea hilo tambiko, hapo ndio pana shughuli, ukoo mzima unaweza ukaisha. Akanipa case study ya kwao, mchungaji anatokea huko Kahe, akanipa case study ya huko kwao. Wakati fulani ilitokea wezi walikuja wakaiba ng'ombe, na yule mzee akatangaza kijijini, na baadaye akaenda akafanya hilo tambiko. Na alipofanya kweli, wale walioiba waziwazi walikufa mmoja baada ya mwingine. Lakini ule ubaya ulipokwisha, wale watu wakawa sasa, yule mzee amefariki, kwa hiyo hawakwenda kujua ni wapi alikwenda kuwapizia. Walikufa vibaya mno. Akaniambia mwisho ililazimika watafute. Sasa watu wanakufa, wameenda kutafuta ni wapi pa kwenda kuahirisha hilo tambiko, wametafuta wamekosa. Wakienda kwa waganga, waganga wanaambia babu yenu alikwenda kufanya hilo tambiko na ule ubaya umewarudia kwenye nyumba yenu, na kwa kweli mtaisha. Ni wapi alikwenda kufanyia? Sasa mganga tusaidie, ramli zake hazisomi, zikaelekeza rada, hazielekezi mahali ambapo tambiko limefanyika. Kwa hiyo ilibidi warudi kanisani. Mchungaji akaniambia wakaja kanisani, wakachukua tarumbeta za kanisa, wachungaji wakavaa majoho, wakaenda kuzingira ule mji kupiga Yeriko. Na baada ya kupiga Yeriko, mauti ikazuiliwa. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga yanayoeleweka ya shangwe. Lakini nataka nizungumze jambo hili, namna ambavyo ubaya unaua na kufisha. Jana nilizungumza juu ya mawaziri, manaibu waziri, wakuu wa mikoa 120, maamiri wa kijeshi, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la JWTZ, mkuu wa jeshi sijui la JKT, magereza, sijui traffic, wakuu wote wa majeshi na watoto wao na familia zao, madiwani na wake zao na watoto wao, serikali nzima ikatupwa kwenye tundu la simba. Alafu nchi ikabaki ina amani. There is no riot, bila watu kufanya riot, bila majeshi kuasi. Kwa nini? Ubaya unaporudi kutafuna hauzuiliwi. Na hapa jana tulipomaliza, najua wengi walibaki na condemnation na wakajiuliza, sasa tunafanya nini? Kwa sababu wengine tunatoka kwenye familia ambayo wakati mwingine kuna ubaya ambao umerejea na unatafuna mji. Na wakati mwingine sio tu kwamba ni mji, kuna vitu ambavyo unafanya haviendi, ni kwa sababu kuna ubaya unaozingira katika maisha ya kwako. Na tuliangalia ubaya in general. Pigie Jehova makofi mengi. Asubuhi ya leo nina ujumbe huo ambao tunazungumza juu ya damu. Damu katika miimo miwili ya mlango na kizingiti cha juu. Miimo miwili ya mlango na kizingiti cha juu. Na pale chini nikazungumza juu ya matunda ya mdomo. Matunda ya mdomo. Damu.
Damu katika kizingiti cha mlango, katika miimo miwili. Nasema damu katika miimo miwili ya mlango na kizingiti cha juu. Damu katika miimo miwili ya mlango na kizingiti cha juu, matunda ya mdomo. Hapa nataka kuzungumza nini kidogo, na leo ninahubiri sifundishi. Hapa nataka kuzungumza juu ya roho ya mauti iliyoelekezwa Misri ya kuua wazaliwa wa kwanza. Ni ubaya ulioelekezwa katika nchi nzima ya Misri. Malaika wa mauti mwenye kufisha na kuua wazaliwa wa kwanza na upanga uliotumwa kutoka mbinguni ulielekezwa juu ya taifa zima la Egypt. Na ndani ya taifa la Misri kuna Waebrania. Lakini ule upanga haukuwa umechagua ukawekewa mpaka. Upanga ulitumwa au mauti au ubaya ulitembea kuua wazaliwa wa kwanza walioko Misri. Kwa hiyo location area ni Misri. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli na wazee wao waende wakachinje mwana-kondoo wa Pasaka, waende wakapake damu kwenye vizingiti viwili, kwenye vizingiti, kwenye miimo miwili ya mlango. Miimo miwili ya mlango ni hapa na hapa. Hii ni miimo miwili, na hiki kinachoonekana hapa juu kinaitwa kizingiti. Biblia inasema wakaenda wakaambiwa wapake damu katika miimo miwili ya mlango na juu ya mlango kwenye kizingiti wapake damu. Wakishaipaka hiyo damu, wakae ndani ya nyumba iliyopakwa damu, wasitoke nje, lakini wabaki pale pale, kwa sababu malaika wa Bwana na nguvu ya Mungu itapita Misri na itateketeza wazaliwa wa kwanza, kwa maana kuna mauti imeamriwa. Haleluya. Biblia inasema wana wa Israeli wakaenda wakapaka damu, na walipopaka damu, mauti ilipita kwenye nyumba zote ambazo hazikuwa zina damu. Lakini zilipofika kwenye nyumba yenye damu, huo ubaya ulipita juu ya nyumba, haukuingia kwenye nyumba iliyopakwa damu. Na Biblia inasema Israeli wakapona. Kitabu cha Isaya kinasemaje? Isaya anasema, mimi ni Mungu ninayeumba matunda ya mdomo, lakini ninatangaza amani, amani kwa walio mbali na walio karibu, na mimi nitawaponya majeraha yao. Lakini anasema hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana, maana wabaya ni kama bahari iliyochafuka, na bahari iliyochafuka inatoa tope na takataka, inatoa tope na takataka. Na ni kwa nini nazungumza hapa? Nasema kuna wakati ambao unakuta kwenye maisha ya kwako unaenda vizuri, lakini ghafla unaona mambo yanageuka na kuvurugika, ni kama bahari iliyochafuka yenye kutoa tope na takataka. Sasa hapa nataka kuzungumza mambo mawili ya msingi kabisa na tuelewane. Nataka kuzungumza juu ya matunda ya mdomo yaliyopo katika familia, katika maisha ya mtu, ambayo kiukweli yanaweza yakawa sababu ya mtu kuharibu au kuharibikiwa kwa maono ya kwake. Tunatoka katika familia mbalimbali, katika maeneo mbalimbali. Na wakati mwingine matunda ya mdomo yanaweza yakaleta mabaya au midomo mibaya ambayo imesemewa katikati ya jamii. Ni aina tu ya albadiri, ni aina ile ile tu ya tambiko. Maneno ambayo yametamkwa wakati mwingine katika familia zetu yanaporudi sasa, kama ambavyo aliweza kuteketeza serikali nzima, inawezekana vipi katika maisha ya kwako, namna ambavyo unaweza ukasimama? Kwa mfano, nipende kusema tu mambo machache. Mungu anayesema ninayaumba maneno ya mdomo anamaanisha nini? Kuna wakati mwingine unaweza ukawa umejitendea, umejitamkia mambo manyonge ya udhaifu katika maisha ya kwako, na kile kitu ambacho umekitamka kinakurejea. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukatamka kwa makosa, Na ukitamka kwa makosa, wakati mwingine haukupata nafasi ya kujicorrect, lakini wakati mwingine ulitamkia mtoto wa kwako, au ulitamka wakati mwingine kwa haraka tu ya hamaki na ukatamka kitu ambacho si kizuri, na wakati mwingine ukajikuta kwamba ni kama umeumba jambo linalokurejea katika kukosesha amani. Sasa sijui kama unanielewa sawa sawa. Haleluya. Kwa mfano, nilielezwa na mchungaji mmoja mzee mstaafu. Tulikuwa tunazungumza mambo mengi, na yule mchungaji akaniambia hivi, siku moja katika ibada ya mazishi anazika, msiba ulikuwa mbaya sana. Kijana mmoja alikuwa ni advocate, mwanasheria, akapata accident, ana umri wa miaka ameacha watoto, wa kwanza ana umri wa miaka 7 na mwingine mdogo ana umri wa miaka 2, na ni binti mdogo kabisa, ameachwa mjane. Na msiba, na yule jamaa alikuwa ni mtu anayetegemewa kwenye familia. Msiba ule ulikusanya wachungaji wengi, kwa sababu watu wengi walikwenda kwa uchungu mkubwa sana kwenye ule msiba. Unajua kuna misiba inatokea na wakati mwingine inaumiza moyo sana. Sasa yule mchungaji mzee ananiambia, akiwa anaongoza ibada ya liturujia, ni mkuu wa jimbo mstaafu sasa kwenye diocese yetu huko kijijini. Anasema akiwa anaongoza ibada ya msiba ule, na watu wakiwa wana uchungu kabisa na huzuni sana, wakati watu wanaenda makaburini kuweka mashada ya maua, dada yake yule mjane, dada yake mjane, yeye hakuolewa, alizaa tu, alikuwa na mtoto wake mmoja tu ambaye aliona siku zimeenda, baadaye akazaa na akabaki naye. Na yule dada anafanya kazi. Wakati wanatoka kuweka mashada, yule dada mjane amezimia, amebebwa kutoka kaburini, povu linamtoka kabisa kwa kwikwi na uchungu mkubwa sana. Yule dada yake akasema waziwazi, yani sio kwamba alisemea rohoni, anasema waziwazi, mwacheni alie. Alikuwa anajivuna sasa na mumewe, amekufa sasa, tuone. Tuone. Alikuwa anajifanya fanya sana. Kila tukija kwenye familia, hata wazazi wetu nyumbani tulikosa heshima. Yeye ndiye alikuwa anaonekana wa maana. Tuone sasa. Kashamzika, ndio hivyo tena. Mwacheni azimie, utazimia sana. Anayofurahia msiba hata kosa nini? Hata kosa adhabu. Basi Mungu akamwacha. Mchungaji ananieleza, Mungu akamwacha miaka 7 sijui 10 baadaye. Mwana alikuwa na mtoto huyu. Na mwanae naye akamaliza chuo kikuu, akamaliza vizuri, akafaulu degree yake ya kwanza ya udaktari, masters degree, akapata nafasi ya scholarship ya kwenda kusoma South Africa, akaenda akasoma South Africa. Alafu akarudi akaanza kazi na akachukua mkopo. Walikuwa mamake alikuwa hana nyumba, kwa hiyo alipoanza kazi tu akachukua mkopo ili amjengee mamake nyumba. Alipochukua mkopo hajarejesha hata rejesho moja, akapata accident akafa. Kwa nini? Ubaya unaporudi. Sasa akabaki bila mtoto. Mimi nachokiangalia hapa sio huyu mama. Nachokiangalia ni maono ya huyu mtoto ambayo yalikatizwa kwa sababu ya mdomo wa mama yake. Kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kwa sababu ya mdomo wa mama yake, alipofika kwenye msiba akaufurahia msiba. Hilo alikuwa lina tiba, actually alikuwa lina tiba. Mchungaji akaniambia, macho yangu yaliona mwanangu, nikasikitika rohoni. Lakini sio hivyo. Kuna shangazi mmoja akaenda kumtembelea kaka yake. Ametoka tu safarini, alikuwa anakaa Mombasa, amekuja akamtembelea kaka yake nyumbani. Kaka, habari za siku? Alipofika anauliza, alikuwa unajua watu walikuwa wanakaa Mombasa miaka hiyo, wanaweza kukata miaka 10 hawajarudi kwenye familia. Sasa kafika anauliza, huyu hapa ni wa nani? Anaambia huyu hapa ni mtoto wangu wa 5, huyu wa 6, huyu wa 10. Akamwambia kaka, unazaa namna hiyo kama sungura? Ninaombeni samahani sana. Habari ya kuzaa kama mnazalia serikali mtajua wenyewe. Mtu asije akaniletea mtoto wake nyumbani kwangu.
Nimezaa watoto wangu hawa. Sasa hawa kwenu mliozaa kama sijui nini, mtajua wenyewe. Naomba tafadhali. Kaka mtu akasema, mimi nimezaa 12, Mungu atawabariki watoto wangu, lakini hawa kwako wawili watakulemea kuliko watoto 70. Umesikia hiyo habari? Ni mambo ya kawaida. Asema kwa nini nasema ninayaumba maneno ya nini? Ya mdomo. Mdomo uliopo kwenye familia. Na kuambia wale watoto wawili, alikuwa mvulana na msichana, walilemea mara 7 70. Walitoka ni majambazi sugu, ni changudoa wa kulipwa, ni uharibifu, walimchana mama yao na visu mpaka walimuua mama yao. Lakini shida ni mdomo. Kaka yake alimwambia neno moja tu, mimi nimezaa 12, umekuja kunisengenya na watoto wangu ambao ninawakorogea uji mwenyewe, naenda kupasua kuni na vibarua na wafanyia kazi mwenyewe. Wewe umetoka Mombasa na wanja, unasema una watoto wawili, watakulemea kuliko watoto 70. Mdomo. Inua mkono wako pamoja nami. Hizo ni case study tu ndogo kabla sijahubiri. Nataka kuhubiri hapa. Haleluya. Lakini sio hivyo tu. Shangazi mwingine akaenda akakuta watoto wa kaka yake, mmoja amepata ujauzito, pata mimba, amezalia nyumbani. Wa kwanza alizalia nyumbani na wa pili. Shangazi akaja akasema, ye, mmezalia nyumbani tu, hamuolewi tena. Akatumia neno baya akasema, mnazalia nyumbani kama mbuzi. It was bad. Alafu mama yao akasikia, akamwambia, wifi, asante, wakwangu wamezalia nyumbani kama mbuzi, tutaangalia wakwako. Hilo tu. Yule shangazi alikuwa na watoto, au huyu dada kwenye familia hii alikuwa na watoto wazuri kama mashelisheli. Hakuna aliyeolewa. Kinachoniuma ni kwamba ni wadada wasomi wazuri, lakini kwa sababu ya ule mdomo hawakuolewa. Ubaya ukabaki ndani ya mji. How to hold your vision. Namna gani unaweza ukashika maono ya kwako? Namna gani unaweza ukapambana na mdomo uliopo au matunda ya mdomo yaliyopo katika familia ya kwenu? Vitu gani ambavyo mnavyo? Jana tulizungumza hapa mambo kadhaa ambayo sitaki niarudie leo kwa sababu leo nikirudia nitakuwa nimechafua hali ya hewa. Ngoja niende taratibu. Nizungumze niseme hivi. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya, ni kama bahari iliyochafuka inayotoa tope na takataka. Lakini Mungu akamwambia Musa, nenda akapake damu katika miimo miwili ya mlango na kizingiti cha juu, na mimi nikipita ubaya hautawagusa wana wa Israeli. Kwa maana nyingine, kama kuna ubaya ambao unazingira na kutembea katika nchi, tuna dawa asubuhi ya leo. Huu ulikuwa ni ubaya unaotembea juu ya taifa. Na mimi ninapenda kuambia hivi wapendwa, hata kama kuna ubaya unaotembea juu ya taifa, tuna dawa kwa mtu mmoja mmoja anayekubali kupaka damu katika kizingiti. Namshukuru Mungu sana, tulikuwa na mhubiri hapa kutoka Kongo, mchungaji kutoka Kongo, na alihubiri hapa akanifungua akili kweli. Akaniambia leo hatuchinji wanakondoo tena katika kupaka damu, lakini tunayo damu ya Yesu Kristo. Na akafafanua akasema hivi, yule mchungaji alinifungua sana. Mchungaji wa Kongo akasema hivi, akasema tafsiri ya ile miimo miwili ya mlango ni damu inayopaswa kupakwa individually kwa mtu mmoja mmoja. Na akasema ile miimo miwili ni nafsi na roho ya mtu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Akasema habari ya damu ni damu ya Yesu, lakini habari ya miimo miwili ya mlango wa nyumba ni nafsi na roho. Halafu kizingiti cha juu akasema ni mwili wa mtu ambao ukipaka damu, lazima tufike mahali asubuhi ya leo kupaka damu katika mwili, kupaka damu katika roho, kupaka damu katika nafsi. Damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Kwa maana nyingine, mwili wako utakuwa una damu ya Yesu inayonena mema, roho yako itakuwa ina damu ya Yesu inayonena mema, na nafsi yako itakuwa ina damu ya Yesu inayonena mema. Na hapo ndipo napotaka kuhubiri juu ya damu katika kizingiti, damu katika miimo miwili ya mlango na kizingiti cha juu. Haleluya. Na hapa nataka nizungumze mambo machache kabla sijahubiri. Ndugu mmoja ilitokea katika familia ya kwetu. Baba yake akarusha shamba, ni jambo la wazi. Akarusha shamba kabisa Kihamba. Nilishawahi kuzungumza habari hii tena mara moja. Hata nizungumze leo katika case study hii. Akarusha shamba kubwa tu. Na huyu mtu aliyerusha shamba akatangaza waziwazi kijijini. Anasema mimi ile shamba lilikuwa la kwangu. Kesi tuliyokuwa nayo tulimaliza. Lakini huyu alikuwa msomi. Wakati ana kesi anapita kwake, alikuwa na kesi na mtu mwingine, akiwa anapita kwake kuomba chaji ya kesi, hela za kumsaidia kuendesha kesi miaka hiyo ya zamani. Huyu hajui kuhesabu, hajui kuandika. Huyu mwingine ni daktari, anaweza kuandika. Akimkopa shilingi 5 anaongeza 0 inakuwa 50. Akikopa senti 5 anaongeza 0 inakuwa 50. Inaenda hivyo, inaenda hivyo mpaka kesi ilipokwisha. Alipomletea hesabu akamwambia nilichokuwa nakudai ni hiki hapa, na ulikuwa unachovya kidole gumba. Kwa akachukua shamba lake. Hii ni mfano wa wazi. Sasa baadaye huyu jamaa hakuwa na namna ya kujitetea, akaumia rohoni, lakini akaenda sasa kupiga chungu hiyo nilizungumza jana. Kaenda akafanya hilo tambiko, akalenga kwenye hiyo nyumba na kuwapiza hiyo familia. Watoto wote wa kiume wakaanza kufa, kila mmoja tarehe moja na mwezi unaofuata, kila mwaka. Nakumbuka mmoja alikuja kumuuguza mwenzake akiwa hospitalini, akampelekea mtori, na alipofika akanywa mtori vizuri, akamwacha mwenzake anaumwa pale hospitalini. Alipofika nyumbani akiwa anapanguza vumbi kwenye nyumba yake, akaanguka, akavunjika uti wa mgongo, akafa kabla ya yule mgonjwa mwingine aliyekuwa hospitalini. Kila mwaka, kila tarehe hiyo hiyo wakafa wakaisha, akabakia mmoja. Alipobakia mmoja, naye akaanza kuchanganyikiwa. Tarehe yake sasa ikafika. Ni wanafamilia, unajua ikishafika kile kipindi ni ndugu yetu. Sasa ikishafika kile kipindi hata nauli lazima uiandae kwamba mwezi huu kuna mmoja aliyebaki. Walikuwa 7, wamekufa 6, amebakia mmoja. Kwa hiyo mwezi ukafika, tarehe ikafika, jamaa akaanza kunywa pombe, piga pombe, piga whisky, kunywa mapombe ya kisawasawa. Haleluya. Sasa nilikuwa Arusha wakati ule. Lakini akaanza kuchanganyikiwa. Sauti za ndugu zake wanamuita. Akitembea barabarani anaona wale marehemu ndugu zake. Akapita dukani kwangu Arusha. Nikakutana naye kama amechanganyikiwa. Nikamuuliza, nikaona huyu mtu hapana, akili yake haiko sawa sawa. Nikamuuliza una shida gani? Akaniambia umesahau tarehe. Nikamwambia kweli hii ni tarehe. Mmebaki wangapi? Akaniambia nimebaki peke yangu. Yaani huyo alishamaliza, anajiona ni wakufa na amebaki mwezi mmoja kabla. Nikamwambia sawa. Nilikuwa Arusha, nikamwambia jioni nitakuja nyumbani kwako, nitakwenda kutafuta ndugu zetu wa fellowship ya usharika wa mjini kati, na tutakuja pale kwa ajili ya maombi. Na mjini kati wakati ule alikuwa mchungaji Matias Mushi. Kwa hiyo tukaondoka tukaenda nyumbani kwake usiku na fellowship. Tumefika nyumbani, tuna jambo moja tu. Mungu, tunajua ya kwamba watu hawa wameapizwa na ni halali yao kufa kwa sababu wameapizwa na baba yao walifanya uovu. Lakini tumekuja hapa na damu ya Yesu Kristo. Tunataka kupaka damu kwenye miimo miwili ya mlango na kwenye kizingiti cha juu. Tukaitia damu ya Yesu Kristo, tukapaka damu ya Yesu katika nafsi ya huyu ndugu, katika roho ya huyo ndugu na katika mwili wa huyo ndugu. Na tukamwambia wengine walikufa hawakukutana na hii damu, lakini wewe hautakufa. Unajua, akajiangalia namna hii akasema sio rahisi nipone. Nikamwambia kupona unapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ninavyohubiri leo, nataka nikuambie katika ile familia alibaki peke yake na yuko hai. Na sio kwamba yuko hai ana matatizo. Alikuwa na degree moja, amepiga na master's degree, ameenda amesoma na mambo mengine makubwa, amefanya mambo makubwa baada ya hapo. Na leo ninavyohubiri hapa ni zaidi ya miaka 20 inapita tangu ameendelea kubaki. Wenzake wamekufa miaka mingi iliyopita, lakini yeye peke yake amepona. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kuna dawa ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninaanza kuhubiri hapa asubuhi ya leo, ninasema ninajua Kwa kujua au kwa kutokujua, katika familia za kwenu au katika nyumba za kwenu, kuna mdomo ambao umeachwa au kuna laana ambayo inatembea kwa kujua au kwa kutokujua, mambo yaliyofanyika zamani. Asubuhi ya leo ninasimama kwenye madhabahu ya Bwana, ninapaka damu ya Yesu kwenye nafsi ya kwako, ninapaka damu ya Yesu kwenye roho ya kwako, ninapaka damu ya Yesu kwenye mwili wa kwako. Hautakufa kwa jina la Yesu. Kama mauti iliyokuwa inaipiga mji wa Israeli uliokuwa unapigwa wa Misri, kama mauti ya Misri ilizuiliwa kwa ajili ya nyumba iliyopakwa damu, na mimi ninasimama hapa nasema umepakwa damu asubuhi ya leo, hautakufa. Mauti imezuiliwa. Wako wapi washindi wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi ya shangwe. Wako wapi washindi wanaosema tuta survive? Nahitaji masurvivor. Ukiniona ninahubiri hapa, si kwamba nimetoka kwenye familia ya wachungaji, nimetoka kwenye familia iliyopinda vibaya mno, lakini kile ninachokijua, damu imepakwa kwenye miimo miwili ya mlango, damu imepakwa kwenye mwili. Sijui kama kuna washindi wanaonielewa hapa. Kuna watu wengine ambao mmerithi magonjwa ya kisukari, ya kuchanganyikiwa, ya presha, magonjwa ambayo yanatembea kwenye miili yenu. Huo mwili ni kizingiti cha juu. Yule mchungaji aliniambia mwili ni kizingiti cha juu, ndicho kitu kinachoonekana. Kizingiti cha juu kinachoonekana, nafsi na roho havionekani, lakini mwili ni kizingiti cha juu kinachoonekana. Na mimi ninapaka hicho kizingiti cha juu, ninazuia kansa, ninazuia presha, ninazuia kuchanganyikiwa, nazuia ukichaa. Sijui kama kuna washindi wanaonielewa hapa. Inua mikono yako, piga makofi ya shangwe, piga na vigelegele. Ninazuia kwenye miimo ya kwenye kizingiti cha juu, kila mahali ambapo shetani alikusudia kwenye mwili wako, amekuletea roho ya bumbuazi, amekuvika balaa, amekuvika maski, umekuwa na nuksi, ukienda mahali hakuna mtu anatamani kukuona. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninapaka damu kwenye kizingiti cha juu, ninapaka damu kwenye kizingiti cha juu, ninapaka damu kwenye kizingiti cha juu, ninapaka damu kwenye kizingiti cha juu. Wanaoshangilia ni hao, piga makofi ya shangwe. Tunayo damu ya Yesu Kristo. Huyo ni mwana kondoo. Kama mwana kondoo wa Kimisri alizuia mauti iliyoamriwa na Mungu mwenyewe, my God, my Lord, hiyo mauti iliyoamriwa na kuzimu tunaizuia kwa damu ya Yesu, tunaizuia kwa damu ya Yesu. Hiyo balaa tunaizuia kwa damu ya Yesu. Huo mkosi tunauzuia kwa damu ya Yesu. Hayo mateso tunayazuia kwa damu ya Yesu. Natangaza kizuizi kwa jina la Yesu. Natangaza pingamizi la haki kwenye madhabahu ya Jehova. Wako wapi watu wanaoweka pingamizi la haki kwenye nyumba zilizolaaniwa? Ninaweka pingamizi la haki mahali ambapo pamesomewa albadiri, ninaweka pingamizi la haki. Mahali ambapo pana midomo iliyoacha maapizo, ninaweka pingamizi la haki. Maangamizi yanayoteketeza serikali ya Tanzania na Watanzania, hata kama kuna makosa yaliyofanyika na viongozi, ninasimama kama mchungaji, naweka pingamizi la haki. Damu ya Yesu. Wanaopokea, wanaopaka damu, ninasema damu ipakwe katika nafsi yako, damu ipakwe kwenye roho yako, damu ipakwe kwenye mwili wako. Watoto wako ninawapaka damu, watu wa nyumbani kwako nawapaka damu. Wako wapi washindi wanaosema damu inapakwa kwenye mipango yako? Damu ya Yesu. Kwenye huduma yako, damu ya Yesu. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie damu ya Yesu. Hivi kuna washindi walioko hapa? Ukiniona ninahubiri mpendwa, ni damu ya Yesu. Ukiniona ninatembea mbele, ni damu ya Yesu. Ukiniona ninabarikiwa, ni damu ya Yesu. Ukiniona ninashinda, ni damu ya Yesu. Damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Ile damu iliyopakwa katika kizingiti cha juu na katika miimo miwili ya mlango, iliyozuia mauti katika nyumba za Waebrania. Ninasimama hapa nasema balaa limezuiliwa, kisirani kimezuiliwa, mauti imezuiliwa, magonjwa yamezuiliwa, laana imezuiliwa, mauti imezuiliwa. Piga kelele, sema amen. Wako wapi washindi wanaopiga makofi ya shangwe? Piga na vigelegele tena, piga, piga, piga.
Haleluya! Mauti imezuiliwa kwa watoto wako, mauti imezuiliwa kwa vizazi vyako, mauti imezuiliwa kwenye mipango yako, mauti imezuiliwa, damu imepakwa. My God, my Lord. Yawe yametamkwa na mashangazi, yawe yametamkwa na wajomba, yawe kuna matamko yaliyotamkwa, my. Hata kama ametamkwa kwa machozi, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninafuta. Kwenye familia yako nafuta kwa damu ya Yesu. Kwenye mikono yako nafuta kwa damu ya Yesu. Kwenye paji la uso nafuta kwa damu ya Yesu. Ninakupaka damu asubuhi ya leo, na upakwe damu. Kazi ya mikono yako ipakwe damu. Kila ubaya uliokuwa unatembea kwenye nyumba yako, tunauondoa huo ubaya, tunauzuilia huo ubaya, tunauondoa huo ubaya. My God, my Lord. Ipo sadaka iliyotolewa na Mungu mwenyewe. Hiyo ni sadaka ya Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Hiyo ni sadaka ya amani, sadaka ya upatanisho na sadaka ya kuepushwa na mabaya, ambayo katika hiyo mabaya hayatakupata. Piga makofi, sema haleluya. Woo! Nafsi yako na roho yako ni miimo miwili imepakwa damu. Mwili wako ni kizingiti cha juu kimepakwa damu. Nataka nikuambie, utakwenda kutenda kila unaloweza kufanya kwa sababu umepakwa damu. My God, my Lord. Kama yule aliyekuwa ameapizwa hakufa, wenzake wakaondoka, lakini yeye alipopakwa damu akabaki. Nataka nikuambie, wewe ni survivor. Ninyi ni masurvivor, my God, my Lord. Ni watu mliosalia. Ninyi ni masalio. Wako wapi watu wanaosema mimi ni masalia kwenye nyumba ya baba yangu? Mimi ni masalia. Wewe umesalia, uzao wako umesalia, wewe utasimama kama masalia. Wako wapi masalia asubuhi ya leo? Masurvivor kwa Tanzania, wewe ni survivor. Kwa watu wa nyumbani kwako, wewe ni survivor. Wewe ni masalia. Asubuhi ya leo ninakutangazia kusalia kwenye baraka za kwako, usalie kwenye maisha ya kwako, usalie kwenye mipango ya kwako, usalie. Kama kuna washindi masalia hapa, wangepiga makofi yanayoeleweka. Piga vigelegele vya shangwe, piga makofi kama bao. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka niwaambie, hata kama kuna maneno uliyowahi kutamka, kuna watu wengine huwa wanatamkaga hata kwenye stories za kawaida tu, alafu anasema Mungu nisaidie, nimesema vibaya. Hata umeona kitu ukacheza, watu wanasemaga hivyo. Badala ya kutema leo nataka nikupake damu ya Yesu. Hata kama mama yako alisema au baba yako alisema hakupata nafasi ya kutema mate chini, mimi leo ninakupaka damu ya Yesu. Woo! Nasema napaka damu kwenye mikono yako, napaka damu kwenye maisha yako, napaka damu. Kila neno lililosemwa, kila mdomo uliokuwepo huko mbaya, napaka damu, napaka damu, napaka damu. Wako wapi washindi hapa waliochanganyikiwa pamoja nami asubuhi ya leo? Nasema ni damu ya Yesu, kazi zako zitabarikiwa. Napaka damu. Woo! My God, my Lord, napaka damu kwenye kazi ya mikono yako, napaka damu. Kila kizuizi kilichokuwa kinakuzuia, unaenda mahali una kisirani, una balaa, ninakufua hilo balaa, nakufua huo mkosi, ninakufua hayo magonjwa, ninakufua hizo tabu. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea. Piga makofi kama bao.
Kuna dawa, kuna dawa.
Njoni hapa, simama kwa miguu yako.
Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa,
Njoni dawa. Kuna dawa, kuna dawa,
Dawa ipo.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
kuna dawa.
Dawa ni Yesu.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kunywa dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Hebu njoni mbele za Bwana.
Kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Jesus.
Inaponya magonjwa yote. Inaponya akili pia mwili. Jizungushie dawa hiyo, maana dawa, kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Dawa ni Yesu.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Dawa ni Yesu.
Kuna dawa, kuna dawa.
Imba kwa furaha, kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Dawa ipo, dawa ipo, dawa ipo, kuna dawa, yeah.
Kuna Kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa,
Kuna dawa, kuna
wote kunyweni dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Eh.
Kuna dawa, kuna dawa.
Dawa ni Yesu, ukimkiri na kuamini kwamba ni Bwana, hiyo ni dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Eh.
Kuna dawa, kuna dawa.
Solo gitami, piga makofi.
Kuna dawa inayoponya familia zetu asubuhi ya leo, inayoponya laana, inayoondoa msiba. Dawa ni damu ya Yesu.
Kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Eh.
Kuna dawa, kuna dawa.
Tena kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Dawa ni Yesu.
Kuna dawa, kuna
Damu ya Yesu ndiyo dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Hey, hey, hey.
Kuna dawa, kuna dawa.
Wote, hakuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kwa sauti yako. Hey, hey, hey.
Kuna dawa, kuna dawa.
Hey, hey, dawa ni Yesu.
Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa.
Tena dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Hey, hey.
Kuna dawa, kuna dawa.
Dawa ni damu ya Yesu.
Kuna dawa, kuna dawa.
Damu ya Yesu. Dawa.
Kuna dawa.
Pigia Jehova makofi mengi. Ipo dawa asubuhi ya leo. Hebu inua mkono wako juu, funga macho yako. Inua tu mkono wako juu, inua mikono yako juu, funga macho. Rudia maneno haya pamoja nami ya deliverance. Inua kwa sauti kubwa na kwa imani, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninajua kuna dawa, na hiyo ni damu yako ya thamani uliamuru mwana-kondoo wa Pasaka, na wewe ndiwe Pasaka wetu. Tunaitwaa damu ya Yesu Kristo, tunaipaka kwenye miimo miwili ya mlango, na hiyo ni nafsi na roho yangu, na kwenye kizingiti cha juu, huo ndio mwili wangu uliobeba laana za familia na maneno mabaya yaliyosemwa. Baba, ninaangalia nyumba yangu na watu wa nyumbani kwangu, kila neno baya lililowahi kutamkwa kwa wazi au kwa siri, kila neno baya ambalo nimewahi kutamka mimi nikaapiza watu, na lile neno linataka kunirudia au kurudia maisha yangu, kama walivyokuwa wale maamiri na manaibu na mawaziri wakati wa Danieli, ubaya ulipowarudia. Leo nimejua kuna dawa. Kila neno baya nililotamka au kutamkiwa linalorudi kwenye maisha yangu likasababisha jangwa, ninalifuta hilo neno kwa damu ya Yesu inayosema mema kinyume cha mabaya yote. Damu ya Yesu na ipakwe kwenye nafsi yangu, na ipakwe kwenye roho yangu, na ipakwe kwenye mwili wangu, uzao wangu wote, watoto wangu kwa majina yao ninawapaka na damu, nafsi zao ninazipaka damu, roho zao ninazipaka damu, miili yao ninaipaka damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu, ninawapaka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya mahali ninapokaa, mabaya yaliyotabiriwa juu ya nchi, juu ya mkoa wa Dar es Salaam, juu ya Afrika, ninabatilisha mabaya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mabaya yaliyokusudiwa hayatadhuru maisha yangu wala maisha ya watoto wangu. Kwa damu ya Yesu ninapaka damu tena. Ninatangaza asubuhi ya leo upako wa damu, upako wa damu, upako wa damu, upako wa damu. Endelea kuomba sasa asubuhi ya leo. Unajua mahali, unajua jambo la familia ya kwako. Hebu kwa dakika hizi chache paza sauti yako, usinyamaze. Piga kelele wala usinyamaze. Achilia damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Paka damu ya Yesu. Inene damu ya Yesu asubuhi ya leo. Yes Lord. Aliye hai. Baba, ndipo ninapoombea watoto wako asubuhi ya leo wote kwa majina yao. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani, ninapaka damu juu ya nyumba zao, ninapaka damu katika familia zao, ninapaka damu katika miimo yao na milango, miimo miwili ya milango hiyo, nafsi na roho zenu, napaka damu kwenye miili yenu, napaka damu magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukichaa, kansa, kisukari, ninapaka damu juu ya miimo. Toka magonjwa, toka kansa, toka uvimbe, toka, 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 toka. Achia watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya magonjwa, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya kansa, athma, kuchanganyikiwa, msongo wa mawazo, achia, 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 achia. Kila laana iliyotabiriwa juu ya nyumba hii, kila laana iliyotabiriwa juu ya familia hii, Bwana, ninaitwa damu ya Yesu, ninaitwa damu ya Yesu, ninaitwa damu ya Yesu. Baba, ninanyunyiza damu ya Yesu. Jehova, uonekane katika maisha ya watoto wako kila mahali ya Bwana. Orio numba orio mrio orio kichumirwa orwehu. Ninaweka damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Orio numba orio kichumi orio mlio. Oh Baba, ukaonekane ukatende Jehova, ukaonekane ukatende Bwana. Ninaitwaa damu ya Yesu, ninaipaka damu ya Yesu kila mji, kila familia, Kila nyumba, damu ya Yesu, damu inenayo mema. Kila neno baya walilowahi kutamkia watoto kwa kujua au kwa kutokujua, asubuhi ya leo ninafuta kwa damu ya Yesu. Juu ya kazi zao ninafuta kwa damu ya Yesu laana waliokuwa wamebeba katika maisha yao, kila aina ya maapizo ambayo wameapiza, Baba ninafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila aina ya maumivu, kila aina ya hasara, kila aina ya mkosi, kila aina ya balaa ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninawapaka na damu yako asubuhi ya leo. Ninapaka maisha yao na damu ya Yesu. Ninapaka njia zao na damu ya Yesu. Napaka mapito yao yote na damu ya Yesu. Miaka yao ya kuishi duniani ipakwe na damu ya Yesu. Siku zao na future yao ipakwe na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi hii tena. Kubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea. Ninakusihi na kukuomba uwabariki e Bwana, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu. Kila mtu e Bwana, sadaka yake ikaone neema na kibali mbele zako. Bariki kazi za mikono yao, bariki maisha yao yote tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako juu. Nilipokuwa ninaomba, nimeshuhudiwa kitu cha sadaka moyoni mwangu. Wale wakatoa kondoo, kila nyumba ikagharamia sadaka. Ilikuwa ni gharama ya kila nyumba kutoa kondoo kwa ajili ya damu ya kupakwa. Mungu ametulipia gharama. Lakini nakuomba sana, sitakuwa na nafasi ya kuandaa sadaka pamoja, lakini kila mtu kwa namna yake na kwa uzito aliyopokea neno hili. Tuna maboksi yako hapa ndani na mengine tutaweka pale nje kuanzia kesho. Sadaka ya amani na sadaka ya kuepushwa na mabaya. Andaa sadaka yako kwa wakati wako, kwa muda wako, lakini hakikisha kulingana na jinsi unavyosikia huo msukumo. Nimesikia ndani yako kuna kitu cha sadaka kinasema, weka kwenye yale maboksi ambayo tumeyaweka, na tutaiombea hiyo sadaka kipekee. Ni sadaka ya kuepushwa na mabaya na ni sadaka ya amani. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Mikono yako hii ninaipaka na damu ya Yesu Kristo. Hii mikono haitakuwa mikono ya balaa, haitakuwa mikono ya mikosi, haitakuwa mikono ya kupoteza fedha, haitakuwa mikono ya ukame, haitakuwa mikono ya ukaufu, haitakuwa mikono ya kuharibu, haitakuwa mikono ya kutapanya. Hii mikono nimeiosha na damu ya Yesu. Ninaipaka mikono yako na damu ya Yesu, ikawe mikono ya kuzidisha, mikono ya kuongeza, mikono ya kuzalisha, mikono ya kuhesabu baraka, mikono ya amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi na waseme amen. Mungu akubariki. Naomba uchukue sadaka yako, toa sadaka ya kwako asubuhi ya leo, sadaka msukumo wa kipekee unaosikia, na kuna vyombo viko karibu na wewe. Naomba tafadhali, pale ulipo pana vyombo vingi vya sadaka, usiende kwenye msongamano. Chombo kilicho jirani na wewe, toa sadaka yako pale pale. Mungu akubariki. Enenda ukauone mkono wa Bwana na uso wa Mungu uende pamoja nawe. Kesho asubuhi tunaingia kwenye sura mpya, tafadhali usikose kufika. Kuna dawa.